Mzito kwa familia, lakini msiba mzito kwa taifa la Tanzania kwa ujumla. Mama mzazi huyo wa Neema akiwa na ndugu zake wa karibu ambao wameelemewa na huzuni. Ni wakati mgumu kwelikweli wanapitia, na bila shaka kama Watanzania tunaungana nao kuwapa pole, lakini pia kuendelea kuwaombea Mwenyezi Mungu awape roho ya subra katika kipindi hiki ambacho ni kigumu. Waombolezaji mbalimbali ambao wamejitokeza hapa katika kanisa la KKKT Chang'ombe, ushirika huu wa Chang'ombe, Dar es Salaam, wanaendelea na shughuli ya kutoa heshima zao za mwisho kufuatia msiba huu mzito ambao umekumba familia, lakini taifa kwa ujumla. Kumbukwe mpaka kufikia jana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa zoezi la uokoaji liendelee angalau kwa saa 24 za ziada mara baada ya zile saa 72 ambazo ni za kikanuni. Hii ni katika kuhakikisha serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa uokozi wanapata nafasi ya kufuatilia kwa undani juu ya ni waombolezaji hao ambao wamefika hapa katika msiba huu mkubwa kwa familia ya Sanga kuondokewa na mpendwa wao Neema Sanga. Lakini ikumbukwe pia ni familia ambayo kwa sasa bado inaendelea na jitihada za kutafuta uwezekano wa kupata mdogo wake Neema Brigita ambaye bado haijatolewa taarifa rasmi juu ya hali yake kwa sasa, licha ya kuelezwa kwamba alikuwa pamoja na dada yake na inahofiwa kwamba ni miongoni mwa wale ambao wamekumbwa na changamoto hii kubwa. Ni nyimbo hizo za faraja kutoka kwa kwaya hii ya kanisa hili la KKKT ushirika wa Chang'ombe ambao wanaendelea na jukumu la kuwainjilisha waombolezaji ambao wamejitokeza hapa kanisani. Familia hiyo ya marehemu ikiongozwa na mama wa marehemu Neema Sanga ambao ama kwa hakika wamefikwa na msiba mzito. Naweza kuona namna ambavyo msiba huu pia unawaelemea, majonzi yakigubika sura zao kufuatia kumpoteza mpendwa wao Neema, ni pia wakiwa katika sintofahamu ya Mdogo Brigita. Mungu
378, Pana jito lina maji mazuri.
Asante sana wale wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia matangazo haya ya moja kwa moja kupitia mtandao wetu ama akaunti yetu rasmi ya mtandao wa YouTube ya Global TV Online. Asante sana Binti Zayan ambaye unatuma ujumbe wake akisema pumzika kwa amani Neema, moyo wangu unaniuma sana sana kwa sababu nguvu kazi ya familia imeondoka. Asante sana Shining Star, wewe unasema tutaonana baadaye. Regina Maduka unasema pole sana. Asante sana Nite, unasema unatupata uzuri. Asante Aida Mkigo, unasema pumzike kwa amani. Amina. Sarafina Mdeti anasema poleni sana. Asante sana kwa wale wote ambao bado mnaendelea kutoa jumbe zenu za faraja, kiendelea kuwa ombea heri, kiendelea kuwa kutuma salamu hizo za rambirambi na kuwaombea heri wale wote ambao wamefikwa na masaibu haya mazito, hususan familia ambazo zimepoteza wapendwa wao katika tukio hili kubwa na la kusikitisha. Asante sana. Asante sana wale wote ambao mnatufuatilia matangazo ama mnafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka kanisa la KKKT ushirika wa Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Nimekuwa na Rachel Eliud akisema poleni sana wafiwa. Asante sana Rachel. Asante sana Regina Maduka, unasema pole sana kwa familia. Ama kwa hakika ni msiba mzito na pigo zito kwa familia ya Neema, lakini Watanzania wote kwa ujumla kwa kupoteza kijana mchapakazi, lakini pia wale wote ambao wamepoteza maisha katika tukio hili kubwa na la kusikitisha. Mungu aendelee kuwapa moyo wa subira wale wote ambao wamefikwa na masaibu haya mazito, ikiwemo wale ambao wamepoteza ndugu na wapendwa wao. Asante John Msinga unasema poleni wafiwa wa Neema. Asante sana Jerry TZ ukisema poleni sana.
287, 287, mwamba wangu wa kale.
Ni safari ya kumsindikiza mpendwa wetu, ndugu yetu, dada yetu, mfanyakazi mwenzetu Neema Sanga ambayo inatarajiwa kuanza.
Anza muda mchache kutoka sasa kuelekea kule Tunduma kwa ajili ya mazishi ama kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Asante sana Koba Hamis, nimeuona ujumbe wako. Asante sana Angel Shami, wanasema pumzika kwa Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina na asante sana Angel Shami. Na ni wakati wa familia sasa ambao wanaenda kuaga mama yake Neema pamoja na ndugu wengine wa karibu. Wakati wao sasa wa kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa mpendwa wao Neema Sanga, mpendwa wao ambaye amewatoka katika mazingira ya utafutaji, mazingira ya upambanaji, familia ikiwa imegubikwa na huzuni kubwa kweli kweli kufuatia kumpoteza kijana wao huyo. Wanaongozwa na mzee wa kanisa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho, na bila shaka mara baada ya familia kutoa heshima zao za mwisho, msafara ule kuelekea Tunduma utakuwa unaanza rasmi safari yake kwa ajili ya kwenda kumpumzika mpendwa wetu, ndugu yetu, dada yetu, kiongozi mwenzetu, mpambanaji mwenzetu Neema Sanga. Ni mama yake huyo ambaye anaungana na wanafamilia wengine kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa mtoto wake ambaye bila shaka alimpenda sana, lakini Mungu amempenda zaidi.
171. 171 nimepita ulimwengu.
Ni majonzi kwa familia, ni majonzi kwa taifa. Mungu azidi kuwapa faraja wafiwa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ni familia hiyo wakiwa wanapunga mkono kwa heri. Muda wote kutoka sasa tunatarajia msafara kuelekea Tunduma kutokea hapa KKKT ushirika wa Chang'ombe utaanza kwa ajili ya kuelekea kule Tunduma na kumpumzisha mpendwa wetu Neema Sanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Tupate matangazo kutoka kwa mchungaji.
Nafasi hii kabla sijamuita msemaji wa familia kwa ajili ya neno la shukrani, naambiwa kuna mwakilishi wa serikali ana salamu za serikali. Naomba
Wakati huu tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa
nimkaribishe aweze kutoa salamu za serikali.
serikali ambaye amefika hapa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, poleni nyote. Nimesimama sio mfanyakazi wa serikali, isipokuwa nilikuwa kwenye kitengo cha kufuatilia mwili wa marehemu mpaka kuufikisha hapa, lakini kwa kuwa tangu tumeanza kushughulika hili zoezi tumekuwa bega kwa bega na serikali yetu, na serikali ilitoa kwamba miili yote ifikishwe kila moja makwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa tunafuatilia mwili wetu pale hospitali ya Amana, tumekutana na viongozi wa serikali na wakatukabidhi bahasha ya shilingi milioni 3. Sasa sisi kama wanafamili wa Masamba, tusipolisemea hili neno mbele ya madhabahu hapa, tutakuwa tumemkosea rais wetu na tumekosa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimechelewa kidogo wakati wanaandikisha wenzangu hili tangazo litakiwa liwe ndio la kwanza. Kwa hiyo niendelee kushukuru. Ikumbukwe wanafamilia wenzangu, kuna mdogo wake na Neema mpaka sasa hajapatikana, na juhudi hizi zinazofanyika zinafanyika na serikali yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kazi ambayo wanaendelea kuifanya, bado wakatushika mkono wakasema tunawapa shilingi milioni 3 ili mkaweze kumuenzi mwenzenu mtakapompeleka. Na pesa hizi tumezipokea, pesa taslim, na pesa hizi kazi yake tumekodisha gari ambayo itapeleka waombolezaji pamoja na family hii. Nadhani ni watu kati ya 12. Hao watakula na kunywa mpaka pale mkoa wa Songwe, eneo la Tunduma. Kwa hiyo kuna milioni 3, milioni 2 ni special kwa ajili ya gari, milioni 1 ni kwa ajili ya kitafuno na baiti njiani. Kwa hiyo hili nimeliona nimeleta hapa mezani ili tusije tukaonekana kuna mchezo umechezwa vibaya. Asanteni sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante. Msemaji wa familia au ndo neno lime
Mara baada ya kusikia kutoka kwa mwakilishi huyo